Leo mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vicheko vilio CCM, hatua kwa hatua uchaguzi ubunge viti maalum watiania mikononi mwa wajumbe, makada wa waka wagombea wao kuenguliwa, da Mwanza waandamana, Mpina Mabula na Makamba watoa neno kuanguliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 gazeti hili. Gazeti hili likionyesha picha ya Makamba, Mabula pamoja na Mpina, huku habari picha kubwa ikionyesha baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kunduchi wakiwa nje ya ofisi ya chama hicho mkoani Dar es Salaam jana kupinga kuenguliwa kwa jina la mmoja la watiania wa udiwani wa kata hiyo. Picha ya chini ni makada wa CCM Kitangiri Mwanza wakiwa na mabango kupinga kuenguliwa kwa mmoja ya wagombea wa udiwani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Lissu charuka tena kesi kucheleweshwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu ya Tundu Lissu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema, kama ulivyosema tuje, tumejiandaa. Mimi nimekuja, nimejiandaa. Nina kurasa 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho ili uwakubalie kama ambavyo umewakubalia mara zote. Hii ni nukuu ya Tundu Lissu. Gazeti hili limeandika polisi watano kizimbani da kwa tuhuma za kughushi. Watu wanne wakiwamo maofisa watano wa jeshi la polisi nchini wamefikishwa katika undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 20. Samia, ndoto yetu kiuchumi inatimia. Tanzania imeingia kwenye kundi la wazalishaji wanufaika wakubwa wa madini ya urani duniani. Hatua hiyo inatajwa kama ndoto ya muda mrefu inayokwenda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika udanganyifu ujazaji fomu za afya shuleni, ofisini sasa tishio. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.